Do your body and your breasts and them vex. Girls a nation, girls.
Awesome TV tumeibuka pande fulani hivi amazing sana, japo tupo bado chini ya reli Unga Limited. Watu wengi wakisikia Unga Limited bana wanaogopa kutokana na Unga Limited, jina lake ni neno likubwa sana katika hii Tanzania yetu. Ye, Unga Limited ni ka street fulani kanatokea Arusha, maeneo fulani ambao ni amazing sana, watu ambao ni wa talent, watu ambao wana mavitu ya amazing ya kufanyika. Leo niko na watu wazima, watu wakubwa sana, nikiongelea Mbugani Republicans, nisipowataja Patrol ya Hip Hop bado sijasema kitu babake. Stay tuned, angalia Run Awesome TV katika advertise na kila kitu kupitia matangazo makali kupitia Run Awesome TV
Kwenye Awesome TV.
Leo niko na Patrol ya Hip Hop, watu ambao ni wakali sana katika mistari, watu ambao miziki yao inaelimisha jamii, miziki yao imebase kwenye focus life. Nisibonge sana, niko na wakali wa mambo wanajiita Patrol ya Hip Hop. Pembeni yangu niko na mkali wa wakali, ningependa jitambulishe mwenyewe, anaitwa nani? Unaitwa nani brother?
Wananiita 1STMC au Fex.
Yo, huyu anaitwa Fexi. Kwa jina lingine, jina lake gumu kidogo. Hebu arudie tena watazamaji waweze kumuona, wa kumsikia.
1STMC, moja ST.
Okay, anaitwa moja ST au First ST Manifest. Yo, kwa hivyo wanamtambua sana. Hapo pembeni yako sijui umekaa na nani bana, maana wote ni wakali na waaminia sana watu wa Patrol ya Hip Hop sana. Nani mwanangu?
Van D.
Na pale mwanangu nani tena?
Spoi dadi yako.
Na maswali mengi sana kuuliza watu wangu wa Patrol ya Hip Hop kutokana ni watu ambao wanakutana kwenye vilinge tofauti tofauti vya harakati kama Run Awesome TV, Street Channel. Leo nimeibuka pande zao ili tujue mambo gani ambao wanayafanya ndani ya mitaa. Patrol ya Hip Hop. What's up my man?
What's up my nigga?
Yeah. Unajua kitambo sana katika harakati hizi Run Awesome nilikuwa napita pita. Leo nimeamua kuibuka rasmi ili tasnia na jamii nzima ione kitu gani ambacho mnafanya. Ningeanza na swali ambalo litakuwa ni rasmi. Patrol Hip Hop kama Patrol Hip Hop, nyinyi ni wakina nani kwanza?
Patrol Hip Hop sisi ni MC ambao tumejiorganize kwa sababu ya kukomboa mitaa. Yaani maana hip hop ni mkombozi, yani hip hop ni matumaini yani. Kwa hiyo tumekuja kufufua matumaini katika mtaa wetu yani. Hasa kwa vijana.
Sasa Patrol Hip Hop ni watu ambao wamekuja katika ukombozi wa kufanya harakati na kila kitu ambacho kinafanyika mtaani. Na Patrol Hip Hop ndo kama walivyosema. Patrol Hip Hop mko wangapi wazee?
I say Patrol Hip Hop tuko mob, ila members official tuko kama 14 hivi, 15.
Sasa Patrol Hip Hop wanasema wako kama 14, ni members ambao wako wengi sana wanafanya harakati. Je, ambao wanahusika rasmi katika tasnia nzima ambao wanafanya muziki wako takriban wangapi?
Wako iko mtu tano ambao ina rap inafanya music.
Sasa Patrol Hip Hop wanasema wako watano wanafanya music. So mmeanza harakati hizi za music kuanzia kipindi gani? Tukisema miaka ngapi mmeanza au mmefanya game miaka mingapi? Mko kwenye tasnia hii miaka mingapi?
I say sure si kwenye game tuko siku mingi, ila Patrol kama Patrol rasmi imeanzishwa mwaka 2012.
Sasa wameanza harakati zao mwaka 2012. Je, ni changamoto gani ambazo mnazipata nyinyi Patrol kama Patrol? Ningependa Arnold Van Medi Vadi angenielezea hili swala kwamba changamoto gani wanazipata.
Changamoto ni mingi.
Kama zipi bro? Kama zipi brother?
Kama studio.
Studio zinafanya nini? Tungependa watazamaji wa Run Awesome TV wanakutazama hapo wajue kwamba changamoto kwamba artist wanapofika studio wanapata changamoto gani. Studio tu haimaanishi kwamba changamoto. Studio changamoto gani mnazipata nyinyi?
Kwenye kurekodi.
Kurekodi kuna nini bro? Ongea kwa kina watu wakuelewe kwamba kuna nini kwenye kurekodi. Watu wanajua ukienda studio tu wanarekodi.
Tunaelewa producer ni da rekodia mavitu. Alafu yeye anawarushia tena yeye.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumeipata katika artist tofauti tofauti, na Patrol Hip Hop leo wameamua kutoa ule unafiki au vitu ambavyo vina unafiki ni vitu ambavyo vinakuwa ni ukweli ambao unapindishwa. Brother, jamaa kasema changamoto ya studio. Je, wewe ni changamoto gani ambayo unaiona?
Si changamoto tunazokutana nazo.
Huku mtaani ni maraia tu, baadhi ya watu tumekutana nao nini, sometimes unaelewa unapofanya kitu kuna watu wanakukatisha tamaa kwamba wewe una rap hauwezi ukatoka, jaribu kubadili mziki nini, hip hop hailipi. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ila si katika sisi kama sisi tumeamua kufanya kwa sababu ya kukomboa mitaa na kusupport harakati zetu tu wenyewe si binafsi.
Sasa wewe unaamini nini katika kusema hip hop hailipi? Wewe unaamini nini kupitia usemi huo?
Hizo ni kauli tu kwamba watu wanadai kwamba hip hop hailipi, lakini mimi binafsi nishasema hata kwenye mamistari yangu kwamba labda pengine hawafiki bei, ila sio kwamba hip hop hailipi.
Kweli kweli tumemuelewa jamaa anachokisema. Run Awesome TV ni TV ya street ambayo inafika na kuelezea watu gani ambacho kiko moyoni. Turudi kwake bana Manfex, artist mkali sana kupitia mitaa. Manfest, ningependa kukuuliza swali ambalo watazamaji pia wangependa kujua, kama Patrol Hip Hop mna ngoma ngapi sasa ambazo ziko hewani zinachezwa kwenye radio?
Hold up media. I say Patrol mpaka sasa hivi ngoma ambazo ziko media tuna ngoma 4, lakini sio zote ziko media. Ngoma ambayo iko media ni ngoma moja. Maana hizi ngoma tulienda kufanya kwa baadhi ya majuza kadhaa hivi, tulishuka kwa Mandela Record. Tulifanya, kuna ngoma tulifanya kama kwa wajuza kama watatu hivi. Baadhi, lakini hao majuza umekuta wameharibu ngoma. Lakini tukashindwa kupeleka zile ngoma media, maana ni ngoma ambazo hazijakizi viwango, ziko kama demo.
Sawa sawa. Changamoto nyingine ambayo naiona katika artist wa pande za chini ya reli, producer wanaangusha sana artist. Changamoto kubwa sana katika artist wanaofanya harakati katika mitaa. Hii ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa ambayo artist wanakutana nazo. Na sisi kama Run Awesome TV tumeamua leo kupita kuona kitu gani ambavyo artist wanazoziona. Leo niko na Patrol ya Hip Hop kama nilivyokuahidi mwanzo, nitawatembelea na leo tuko nao.
Kwenye Awesome TV.
Kwenye Run Awesome TV kuna mambo mengi sana, afu kuna wadau wanatuma message sana kwenye channel yetu ya Run Awesome TV. Ningependa kuzisoma hizi message ambazo zinakuja hapa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dula. Dula anasema Patrol ya Hip Hop ni watu ambao wanawaona sana kwenye vilinge vya hip hop. But ajui Patrol ya Hip Hop inanufaika nini katika vilinge vya hip hop ambao wanavifanya. Ningependa ajue, angependa kujua Patrol ya Hip Hop inafaidika nini kupitia vilinge vya hip hop.
Yaani sisi kufaidika kupitia vilinge vya hip hop kiukweli hatufaidiki kitu. Yaani japo tunafaidika yani kukuza professional yetu ambayo tunayo, lakini hatufaidiki upande mwingine wa kifedha wala kinini, kitu kama hicho.
Jamaa mmoja mwingine hapa anasema, anaitwa Charles. Charles anasema Patrol ya Hip Hop wana video ngapi ambazo wameshawahi kufanya ambazo ziko hewani?
I say kusema kweli ndo kama nilivyokuambia tuna ngoma 4, lakini ngoma 4 lakini hamna video hata moja tuliwahi kufanya mpaka sasa hivi, ila coming soon video zinakuja.
Sawa sawa, hao ni Patrol ya Hip Hop na comment zinasema vizuri, watu wametuma comment nyingi sana kwenye Run Awesome TV, wanauliza Patrol, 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 na majibu kama walivyoyapata kupitia Run Awesome TV. Jamaa huyu anaitwa Dula Makabila anasema Patrol ya Hip Hop angependa wampigie hata bazi kama hata 4, 6, 8 aweze kuona uwezo wa Patrol ya Hip Hop. Je, mnasemaje wazee?
Haikatai, haikatai.
Mko OG wazee?
Sana, OG sana, OG, OG.
Tuko fresh
Tuanzie wapi babake?
OG.
popote.
Mimi naomba tuanzie hapa mwanzo.
OG sana.
Babake. Yeah.
Lucas Beat International, Patrol wa hip hop, hip hip hop.
Iko sawa.
Hatufichiki kama nywele za kikwapa kwa baz na chinja. MC Mozan rapa muzuya wana kichana wanataka sifa japo huzuri ya wana wasifu wavimbe kichwa. Ni copy fest ni kuspy kwenye game na Messi kila sekunde sina shobo na mademu. Na speak fact iwa mdundo sijamoka dele nita fight kozi bado sijatoka. Tokea kitambo ilikuwa ni daydream na mirafiki wa fasihi ni dande kwa mainstream. Naandika nakala makala ni JCB. Naandika kwa sala na wala si GSP.
Ogopi batoni we fake MC kwenye stage manifest sio Black LP. Wakali wa kurap tusie na promo, endeleni kuchana, si ndo wapiga mishono. Wakali wa kurap tusie na promo, endeleni kuchana, si ndo wapiga mishono.
Kwenye game hatufanyi one time patrol, we on it, on it.
Kisu kikali na rasta sitaji nyama, shilingi wamecheza toi na wala bado haijazama. Spoiler stanza na wapa kwenye bonus ya midundo, patrol mgodo wa vina sauce tulikuwa chimbo, vesi inataka mdundo, washapagawa kandege amenasa ulimbo, miswalei kama jeshi natunza na kuwatumia, woga leba mimba ndo wanaozitoa. Kama jeshi natunza na kuwatumia, woga leba mimba ndo wanaozitoa.
Kwenye game hatufanyi one time patrol, we on it, on it.
Kama vikwazo kwangu na vitatua, alishindikani jambo chini ya jua. Sishangae kiziwi naye ana redio, hip hop nayo ipigwe kwenye vilio.
Hao ni Patrol Hip Hop kama ulivyowasikiliza mtazamaji wa Run Awesome TV. Watu ambao wana michano mikali, vesi kali, sound kali. Sijasema mimi babake, umesikia ngoma na ukaiona we mwenyewe. Patrol Hip Hop, mna mambo gani ambayo mnaweza kuambia watazamaji ambao wanatazama Run Awesome TV?
Aye.
Labda mnawaambia nini watazamaji wa Run Awesome TV?
Yaani kiukweli sisi bila wao hatuwezi kufika mahali popote. Tunahitaji support zao mingi sana. Waingie tu mdundo pale, waandike Patrol Hip Hop, watatupata na watapata baadhi ya ngoma zetu pale.
Ndugu wapenzi watazamaji wa Run Awesome TV, kama ulivyosikia Patrol Hip Hop wanavyosema, muingie mdundo pale. Andika Patrol ya Hip Hop, utapata vitu vyao ambavyo viko pale ndani ya mdundo.com, na ukiwa subscribe, si ukiwa follow utapata mambo yao makubwa. Bana Van D, kuna mambo gani ambayo unaweza kuambia watazamaji wa Run Awesome TV kama we Patrol ya Hip Hop ambao unaweza kuambia wadau wafanye nini kuhusiana na Patrol ya Hip Hop?
Si yani cha kuambia tu ni hip hop inalipa
Au sio babake? Hip hop inalipa.
kabisa.
Wape basi vigezo kwa nini hip hop inalipa.
Hip hop yani hip hop yani hip hop inavyolipa. Yani hip hop ni kusogeza tu harakati, yani kuisapoti harakati, yani pia ndo hip hop yani ndo inalipa.
Au sio babake? Mtazamaji wa Run Awesome TV, huyo ni Van D. Jamaa fulani hivi babake, sije nikakusahau katika interview ya kijanja. Una kitu gani cha kuwaambia watu ambao wanatazama Run Awesome TV muda huu?
Sasa mimi nachopenda kuwaambia ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, na hata watu ambao sio wa Tanzania, yaani kwa kifupi, yani tunapenda kuiambia dunia kwamba ni support vipaji, na isidharau kipaji chochote kile ambacho mtu anacho, na tusikatishane tamaa. Kikubwa tunahitaji sana support yao. Naweza nikasema asante, nimemaliza Patrol Hip Hop.
Sasa au ni member of Patrol wa Hip Hop ambao wanafanya vizuri sana katika game hili la muziki, japo muziki wao unakuwa labda haupati kipaumbele kutokana na mainstream za studio, labda radio na kila kitu, lakini Run Awesome TV tunasema ni street channel, we keep it up, na tutaonyesha vitu vingi sana kupitia wasanii ambao wanapatikana mtaani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Run Awesome TV pale YouTube kupata update zote za wasanii ambao wanatokea mitaani kabisa. Ni mimi mtangazaji wako CO Run Awesome. Bye.
You do your body and your breasts and them vex. Girls a nation, girls, them.